Ya, wana Samialism hizi, huu ni mti huu, hizi ni mbilimbi hizi. Watu wa Dar es Salaam, hii mbilimbi ukitengeneza vizuri, yaani ni mboga tosha kabisa. Unakula lia miogo, unaweza ukalia wali, ni mbilimbi hizi. Msiojua ni mti ambao wale tunasema watu wa pwani mbilimbi wanaijua. Lakini nikiwa naongelea mbilimbi bado niko Muleba. Nimesema shule ya sekondari Makongora pamoja na shule ya sekondari Bulembo. Vijana walikuwa wanatoka Bulembo wanakanyaga mwendo wa lisaa hadi mpaka masaa 2 kwenda Rutabo sekondari kupata masomo yao ya sekondari. Wanafika kule wameshachoka. Kwa wengine wananyosha na barabara kutoka Bulembo huko kwenda Kamachumu mjini kwenda mpaka Rutabo, na kuna poli pale wanapanda pale Rutabo sekondari. Wanafika wakiwa wameshachoka, lakini wengine wanapita Robert Igana, kuna mlima umo, si ndio? Na wanavuka kijiji Bushagara, Kanoni, wanakwenda Rutabo. Wanafika wakiwa wameshachoka, wakati wa kwenda, wakati wa kurudi. Sasa mambo hadharani chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia mbunge Mwijage pamoja na diwani Chonde na madiwani wengine. Sekondari iko pale Bulembo. Kwa hiyo wale Bulembo na Itongo pamoja na Mafumbo kidogo na Ruanga kidogo wanaishia pale pale Bulembo. Sasa ile adha ile ya kutoka Bulembo kwenda Rutabo sekondari kupita huku polini kunyosha na barabara sasa kumepungua. Wanavuka barabara chapu pale. Lakini kitendo kile cha kujenga ile sekondari pale kumechangamka, kuna walimu pale wanapanga pale Bulembo, wanafanya matumizi yao wakipata mishahara mle mle Bulembo. Kwa hiyo kumechangamka. Haya ni makubwa tena mengine kule Muleba Kaskazini kwa Chonde na nane Chonde na madiwani wengine pamoja na Mwijage mbunge Chazi Mwijage. Lakini sasa tuangazie kule Makongora. Tunaposema Makongora kuna mlima mkubwa unateremka kule chini unapandisha juu. Kwa hiyo vijana kutoka Makongora kule wanatoka kule wanapanda Rutabo kupata mafunzo, na humo kwenye mlima humo kuna nyoka, kuna mambo mengi mle ndani. Lakini bado pia kuna mawe mengi, si ndio? Ehe, wanakuja pale Rutabo wanarudi pia wapi kule Makongora. Sasa kuna sekondari Makongora. Kwa hiyo habari za kupanda tena mlima, labda mtu atake tu mwenyewe kuja Rutabo kwa sababu Rutabo ni sekondari moja maarufu, aje asome Rutabo aseme na mimi nisoma Rutabo. Lakini wataishia wapi? Kule kule wapi? Makongora pale pale. Na Makongora kumechangamka kwa sababu ile sekondari imejengwa kule, walimu wakipata mishahara, mambo yao ya kuemea nini, kila kitu kinaishia kule Makongora. Lakini tumekuja kwenye maji. Maji sasa Kamachumu vijiji Kamachumu na Bugana, mimi nitaongelea Kamachumu. Maji yamesambazwa. Mimi nyumbani kwetu mamangu sasa ni mzee. Na kwa sababu mimi kama ni miaka 40 maana yake yeye ameshaenda. Niliamua kununua tenki kubwa la kuhifadhi maji pale mvua inaponyesha. Lakini yale maji matumizi ya pale kufua nini na nini na nini pale, kuna wajukuu wake pale, maji yanaisha. Maana yake ni nini? Inabidi tena na mchote maji mengine kuchotesha dumu anakwambia 500, 400, 300. Sasa mpaka tenki lile lijae kuna ile pale inatoka. Na hakuna namna. Sasa maji yanatoka pale pale nyumbani. Ni kijijini huku. Yaani haya mambo kama wale wazee walio wa zamani wakiyaona ni maajabu kwao, kwa sababu maji sasa ni nyumbani na walikuwa wanaenda kuchota maji polini. Yaani unatoka pale nyumbani unavuka shamba la miti miti hapo unakwenda kule kuchota maji. Lakini bado pia kuna wakati mwingine maji kwenye kiangazi kama miezi tunayoelekea ya 7 8 kuendelea huko, watu mnaamka saa 9 usiku kwenda kuchota kuwai maji. Sasa maji ni pale pale nyumbani. Kwa hiyo ni maajabu mengine Muleba Kaskazini, lakini Kamachumu na kwenye mradi wa maji. Tuje kwenye afya. Tunaona kituo cha afya Bumbire pamoja na Kamachumu. Bumbire watu wamehangaika, mimi Bumbire kule nimefika. Watu wamehangaika kule, watu walikuwa wanakufa kwa sababu wanafuata huduma ya afya huku wanavuka. Sasa hivi mambo ya hadharani, afya kituo cha afya Bumbire ni kule kule. Mambo yanaishia kule, mtu anakuja huku angalau kama amezidiwa angalau ameshapata huduma za kwanza kituo cha afya Bumbire. Lakini Kamachumu, kituo cha afya Kamachumu kimeimarika. Sasa hata mochwari ilikuwa zamani mtu akifa pale Ndolage, ndugu zake wako mbali. Sasa inabidi wamuhifadhi, wanampeleka wapi? Wanampeleka Rubya mochwari. Na unapobeba maiti hata mwenye gari nauli inachangamka kwenda na kurudi. Si ndio? Na wamekuwa wakifanya hivyo watu wenye uwezo. Sasa hivi sasa mtu anaweza akafariki pale akaitwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu kufa ni sehemu ya maisha yetu. Anatoa anafariki pale Ndolage.
Wanambeba wanampeleka pale mochwari kama pale kituo cha afya Kamachumu. Sasa hivi sasa kuna mochwari kama nilivyosikia, na sasa wanahifadhi pale mpendo wao huku akisubiria taratibu nyingine. Hiyo hayo ni maajabu mengine tena. Lakini bado pia miundombinu ya barabara imeimarika. Watu walikuwa nakula vumbi pale, si ndio? Lakini pia pikipiki zinaharibika, magari. Sasa hivi sasa mambo ni hadharani, barabara zimeimarika. Lakini jambo jingine, chuo cha VETA. Tuna chuo pale cha VETA, miundo ya chuo imeimarika, lakini madarasa yameongezeka. Kwa hiyo maana yake ni nini? Sekondari ikitema Rutabo, nini Ruwanga ikitema, nini Makongola ikitema, Burembo ikitema, si ndio? Ibuga ikitema, Amgongo ikitema, wale vijana sasa waje pale wapi? VETA Kamachumu, wapate ujuzi pale, waende kujiajiri na kuajiri wengine. Hayo ni makubwa tena mengine. Tayari sasa kuna VETA pale, sio tena kwenda sijui wapi, kwenda Bukoba mjini, pale pale kuna VETA, wanapata mafunzo yao pale, mambo yanaendelea. Haya ni makubwa tena ya Dkt. Samia Suluhu Hassan kupitia kwa mbunge pamoja na madiwani. Tuende kwenye masuala ya umeme. Umeme sasa miundo mbinu ya umeme imeimarika. Kwa hiyo mambo ni mengi mazuri sana. Hapo ni wilaya ya Muleba na jimbo la Muleba Kaskazini. Kesho tutakwenda Mbamba Bay, tutaona Mbamba Bay kumefanyika nini kwa Engineer Stella Manyanya. Barabara kule sasa hivi barabara kubwa ya lami imekuwepo, lakini bado pia bandari kule, si ndio, Ziwa Nyasa imeimarika. Tutakwenda huko kesho. Mungu akijali afya. Baki na Samialism, Malkia wa Amani na Malkia Online TV. Hizi ni mbilimbi hizi. Watu wa Muleba nadhani hatuzijui, lakini zina uchachu fulani hivi. Zikitengenezwa vizuri ukazila kwa miogo ni tamu sana. Lakini bado pia unaweza kwa mtu mwingine hauna limao, hauna ndimu, si ndio? Ukakatakata hiyo ukachanganya na kachumbari, mambo yakawa ni moto.